Mtazamaji, wanachama wapya walioteuliwa kwa saili makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC waliapishwa leo asubuhi katika hafla iliyoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Profesa Adams Oloo, Daktari Nelson Makanda, Balozi Koki Muli, Evans Misati, Nicodemus Bore Kipchirchir, Andrew Tanui Kipkoech na Linda Kiome waliapishwa huku wanachama wawili Fatuma Saman na Carol Kituku wakikosa kufika kwa hafla hiyo.
Adams Oloo.
Having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel.
Akiongoza kuapishwa kwa wanachama saba wa jopo hilo la usaili walioteuliwa na Rais William Ruto, Jaji Mkuu Martha Koome alitoa wito kwa jopo hilo kuwachagua maofisa waadilifu watakaokuwa na jukumu la kusimamia shughuli ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
The future of our democracy depends on the integrity of the men and women you select to lead the IEBC. The commissioners you appoint must be individuals of untainted credibility.
Akielezea kutoridhika kwake na hali ya kutokuwepo kwa makamishna wa IEBC ambayo imehujumu utendakazi wa tume hiyo kwa muda wa miaka 2 iliyopita, Koome alisema kuwa makamishna watakaoteuliwa ni sharti warejeshe imani na matumaini ya Wakenya. Jaji mkuu alionya dhidi ya kuingizwa siasa katika utaratibu wa uteuzi wa makamishna hao.
Your guiding principle must be merit and merit alone. The individuals you select must inspire confidence in the electoral process and uphold the values of transparency, accountability, and inclusivity. Kenyans are watching, and the trust they place in our institutions will be determined by the integrity of the choices you make, my brothers and sisters.
Kupitia gazeti rasmi la serikali leo, Rais William Ruto aliwateua Profesa Adams Oloo, Dr. Nelson Makanda, Balozi Koki Muli, Evans Misati, Nicodemus Bore Kipchirchir, Andrew Tanui Kipkoech, Linda Kiome Gakii, Fatma Saman na Carol Kituku kuwa wanachama wa jopo hilo la uteuzi. Saman na Kituku hata hivyo bado hawajafika kuapishwa. Joseph Wahungu, Kurunzi.